Shughuli za masomo zimerejea nchini Kenya katika shule nyingi za msingi na upili baada ya kufungwa kuanzia mwezi Machi mwaka jana kufuatia mlipuko wa virusi vya Corona. Duncan Maiche anaripoti.
Jumatatu asubuhi, wanafunzi kwa mara nyingine wakirejea shuleni baada ya kusalia manyumbani kwa zaidi ya miezi 9. Shule zimefunguliwa tena baada ya kufungwa Machi 18 mwaka jana kutokana na tishio la ugonjwa wa COVID-19. Wanafunzi wote wakiwasili shuleni wakiwa wamevalia barakoa, huku viwango vya joto mwilini vikichukuliwa kabla ya kuruhusiwa ndani.
Move a bit, move a bit. 5, 6, 10, 9.
Hata hivyo, zoezi hilo la kufunguliwa tena kwa shule nchini Kenya limekumbwa na changamoto mbalimbali, huku kanuni ya wanafunzi kutokaribiana madarasani ikiwa ngumu kuafikia kutokana na uhaba wa madarasa ikilinganishwa na idadi ya juu ya wanafunzi. Katika baadhi ya shule, wanafunzi wakilazimika kusomea kivulini kutokana na msongamano.
Mimi ndiye mwalimu mkuu katika shule hii. Wote katika shule hii ni 1080 na walimu ni 19. Ni wengi kwa sababu wamesongamana sana katika madarasa.
Vilevile, suala la uhaba wa madawati limegubika siku ya kwanza ya ufunguzi upya wa shule, huku walimu wakisema kwamba bidhaa hiyo ni haba mno, kinyume na idadi ya juu ya wanafunzi.
Deski ni ndogo, kama wanaweza tuongezea desk tunaweza furahia.
Kufuatia ongezeko la visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi, haswa baada ya wanafunzi kusalia nyumbani kwa muda mrefu, serikali ya Kenya inasisitiza kuwa wanafunzi wote waliopata ujauzito wakati wakiwa nyumbani wataruhusiwa kurudi shuleni na kuendelea na masomo yao.
Pia tunasisitiza na tunasema hawa wanafunzi wote wenye walipata mimba kama County Education Board na kama serikali ya county tunasisitiza hawa wanafunzi warudi shule. Waachie, kama ni mtoto mdogo mwenye alijifungua anaweza achia mzazi pia naye apate nafasi ya kumaliza masomo yake.
Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikisisitiza kwamba kuna haja ya kuzingatia sheria na kanuni za Wizara ya Afya ili shule ziwe salama kwa wanafunzi na walimu pamoja na wafanyikazi wengine wa shule. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kwamba zoezi la kufunguliwa kwa shule linaendelea vema.
Give it a little bit more support in terms of ensuring that the children.
Tutatoa msaada unaohitajika ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafunzwa vyema, na kama mnavyoshuhudia watoto wote wamevalia barakoa, na mbali na changamoto ya msongamano wa wanafunzi madarasani, kila kitu kimeendelea shwari. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.